God this afternoon. God has given us, Mungu ametupatia neema, Mungu ametupa kibali. Tunamshukuru adhuhuri ya leo, na hii ndiyo Jumapili yetu ya kushiriki katika meza ya Bwana. So nawaalika kila mmoja tukaweze kujiandaa kwa ajili ya kushiriki ile meza ya Bwana, na Mungu ataweza kutubariki sana. Ni Jumapili mashuhuri, yani ni ya muhimu. It's very key and we thank God. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are your garments whiteless as the white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Wamwendea Yesu maji safi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Amen. Mathayo 29:27 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alikitwaa mkate, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote." Unaweza underline the word nyote, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya wengi. Matthew 26:26.
Ajili ya ondoleo la dhambi. Take this, all of you, for this is the blood of the new covenant which was shed for many for the remission of sin. Hallelujah. The Bible says he took the bread and gave thanks and broke it. Father, we thank you because of this bread. This is no longer an ordinary bread, but it is the blood, the body of Christ. I declare that it is the blood, the body of Christ. As we partake of it, we are not taking ordinary bread, but the body. Have mercy on us. Cleanse our sins. Wash away our iniquities. Make us spotless. Make us as white as snow. I give thanks and give it to them, O Lord, to receive. May everyone who receives be forgiven of sins, be cleansed of every spot and blemish. In Jesus' name. Amen. Likewise, the Bible says he took the cup and gave thanks and told them, "Drink this, all of you, for this is the blood which was shed for many, the blood of the new covenant. Take it, all of you. Nyweni nyote, manake hii ndiyo damu ya agano jipya iliyomwagika kwa sababu ya ondoleo la dhambi kwa ajili ya wengi." Nashukuru Bwana kwa sababu ya hichi kikombe tunapokinywa Baba, naomba kikawe baraka wala si laana. Naomba kikalete uzima wala si mauti. Naomba kikalete afya wala sio magonjwa. Tusamehe kila dhambi, tuoshe Bwana, tusafi, tutakase kwa jina la Yesu. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are your garments spotless? They white as snow. Are you washed in the blood of the Lamb? Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood, in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Hii ni swali, wimbo unauliza swali, have you been to Jesus? Wamwendea Yesu kwa kusafiwa? Tunapo hula huu mkate, nataka usonge mbele za Bwana, tubu kila dhambi. Ile nimesema hii ndiyo damu na mwili wa Kristo ambayo ilimwagika kwa sababu ya ondoleo la dhambi kwa wengi. Na Biblia imesema inyweni yote, sisi wote tukunywe hii damu. Father, have mercy on us. We don't want to partake this in an ungodly or unworthy or improper manner. We want to receive it in the correct manner. Father, we repent every sin, every iniquity. Wash us, oh dear Lord, connect us that we be, our garments be spotless and be as white as snow. Show us mercy. Show us mercy. In Jesus' name.
Nataka tule mwili wa Kristo kwa pamoja, kisha kwa pamoja tukapate kunywa ile damu. Na tunapofanya hivyo, mshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ambayo ametupatia ili kushiriki mwili wake na damu yake. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Savior. You can move the mountains. Move every mountain that is ahead of us and make ways where there are none. Straighten every crooked path. Fill every valley. Level every mountain. Command the waters to be dry for the passing of your children to the promised land. Anything that hinders our prosperity, let it be taken away. Everything that hinders our success, let it be taken away. You can serve your mom, she was away. You can serve her. Abigail, take yours as well, baby. Mpatie yake pia. So we should be very thankful every time. Amen. Thank you, Jesus. Welcome all to our second hearing of the Word of God. Leo tumebarikiwa, tunasikia injili kwa Kiswahili tu katika jina la Yesu. Amen. Ama tuko na mkalimani mwingine? Tuko na mkalimani mwingine. Praise God. It is well. We are still continuing to study and to learn the things that we are supposed to do continually. Amen. And one of the things, in addition to what we have studied so far, is sowing. Tell your neighbor, sowing. Today I want to entitle my message, Becoming a Reaper. Yaani kufanyika mvunaji. A reaper is mvunaji. Hallelujah. But something precedes reaping. And that act is what we call sowing. If you want to become a reaper, you must become a sower. Tell your neighbor, there is no reaping without sowing. That is the plain truth. Mwambie aliye karibu na wewe, hakuna kuvuna pasipo kupanda. Simple. Mwambie simple. Yaani iko hivyo tu. That's what it is. There is no reaping without sowing. So if you want to become a reaper, you must sow first. Meaning that the only way to become a reaper is through sowing. And sowing must be done continually so that you can harvest continually. Praise God. You don't sow today and tomorrow you run away from it. No. That is why we have different seasons. Every season calls for an activity. So you must sow fast So that you can participate in the time of harvesting. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter number 3, there is a time for everything. There is time for everything. Amen. A time for sowing and a time for harvesting. True or false? Be ready to read a lot of scriptures today, kwa sababu tutazisoma kwa neema yake Mwenyezi Mungu. We are going to do a couple of scriptures here and there, and God is going to bless us. Hallelujah. And I want us to begin with Galatians chapter number 6 very quickly. Twende pale wa Galatia sura ya 6 aya ya 7. Naomba ukifika pale unaweza kutusomea tu kwa haraka, manake wakati wetu umeshatumika tayari na sitaki tutumie zaidi kupita ama kuzidi hapo. Msidanganyike, Biblia yangu inaniambia. Ambia mtu msidanganyike. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na tunaongea kuhusu kufanyika kuwa mvunaji ama kushiriki katika kitendo cha kuvuna, na ndiposa uwe mshiriki wa kipindi ama msimu wa kuvuna, lazima uwe ulishiriki katika msimu wa kupanda. I am talking about personal and individual reaping. You know, sometimes unaweza kualikwa na wandugu na wapendwa ukawasaidie kuvuna, lakini mimi naongea kuhusu wewe kuvuna. Hallelujah. Na kwa sababu tunaongea kuhusu wewe kuvuna, lazima ujifunze na ujue jinsi ya kufanyika kuwa mtu wa kuvuna wakati wa kuvuna utakapofika. Na hayo ndiposa yaweze kufanyika, lazima kitendo cha kwanza kitangulie. Haleluya. Kwa hivyo leo tunapojifunza kuhusu hivyo, Biblia inatuambia kwamba usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu wakati wa kupanda ndicho atakachokivuna. Hauwezi ukapanda pando hili na ukavuna lile. So lazima huwe mpanzi ndiposa ufanyike mvunaji katika jina la Yesu. Amen. Na mambo ya kuvuna, kwa sababu tunataka ile inaitwa continuous prosperity and success, lazima tuwe tayari kushiriki kila wakati, kila wakati bila kuchoka. Nataka tuangalie kitabu cha Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter number 3, nimekukotia pale. I can read quickly that verse, the first verse, which says, to everything there is a season and a time for every purpose under the heaven. A time to be born, a time to kill, a time to weep, a time to mourn, a time to cast away, a time to get, a time to lose. A time to cast away ndio hiyo time of sowing. Hallelujah. The time of casting away is the time of harvesting. Glory be to Jesus. Now when we go to chapter number 11 of Ecclesiastes, tunaona ya kwamba, I will read in English, na nitaweza kutafsiri tafsiri pale tu kama vile Mungu atakavyonisaidia. Chapter number 11 verse 1, the Bible says, cast your bread, because there is a time for casting and there is a time for bringing together. There's a time for scattering. The time for scattering is the time for sowing. The Bible says, cast your bread upon the waters, for you shall find it after many days. When you cast, when you sow, there is a period, yani kuna kipindi cha kusubiri. Kwa hivyo lazima uwe na subira wakati unapopanda, lazima uwe na subira, usubiri mvua ya kwanza na ya pili na ya mwisho pale, ndiposa ukaweze kuvuna. Kwa hivyo ukitaka kufanyika mtu wa kuvuna ama mvunaji, lazima uwe mpanzi kwanza. Hallelujah. And becoming a reaper, I mean a sower, is knowing how to give, is knowing how to offer, is knowing how to share, is knowing how to release.
Sowing is an act of releasing. Sowing is an act of separating yourself with your seed. When God gives you seed, it is for sowing, then part of it is for bread. Every sower is a eater. A lot of people, watu wanafanyika kuwa wakukula tu, wanasahau kupanda. Katika kila unachopewa ama unachopata kuna portion mbili, na portion ya kwanza ni ya mkate na portion ya pili ni ya mbegu. Praise God. Every harvest that you get, in it there is a seed, in it there is bread. Bread is to sustain your life. Seed is for sowing, for increase. You use the little you have to get the more that you hope for. We are talking about faith as well. Tuliona ya kwamba ukitaka kutoa, kupanda, kushiriki katika matoleo, lazima ufanye hivyo katika imani. Kupanda ni tendo la imani. Kutoa ni tendo la imani. Na pasipo imani, Biblia imetuambia kana kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu. 11:1 says, cast your bread upon the waters, for you shall. The word shall means mandatory. It shall come back to you. Hallelujah. That is why tulisema asubuhi ya kwamba unapopanda, unapotoa, unaposhiriki katika matoleo, lazima huwe na matarajio. Mimi ni mkulima na mimi ni mpanzi, na ninapopanda, ninapanda nikiwa na matarajio. Kama singekuwa na matarajio nisingepanda, kwa sababu huwezi kupanda pasipo na matarajio ya kuvuna. Somebody look at me. Ukitaka kutoa vizuri, kuwa na mpango. Kutoa, tunatoa na mpango pia. Usitoe kiolela. Ambia mpendwa aliye karibu na wewe, jifunze kutoa na mpango. Usitoe tu. Kuanzia leo anza kutoa na mpango. Siku ingine nilikuambia hivi, chochote unachomletea Mungu, kwa mfano, mletee Mungu kitu ambacho ukipewa urudi nacho kitakufurahisha. Ile sadaka unayoileta mbele za Mungu, leta sadaka kiasi ya kwamba ukiambiwa chukua ile ulioleta, ni kitu kitaenda kukusaidia. Lakini mara nyingi tunatoa vitu ambavyo tunatoa ituondokee, tunatoa kwa sababu ni kipindi cha kutoa. Hapana, hatutatoa kwa sababu ni kipindi cha kutoa. Kumbuka, apandacho mtu hicho ndicho atakacho evuna. Kwa hivyo unapotoa ujue unapanda, na ukipanda hata ukikosa kutarajia, you will reap according to the way you sowed. There is no shortcut. Praise God. Kuna viwango katika maisha tunavivunja kwa matoleo. Oh yeah. Kuna viwango tunavunja na sadaka. Mara nyingi mimi nimechoka na wale watu wanashinda kuitisha maombi, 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 maombi tu. Ukimwambia sasa tuingie kwa level ya mbegu, anasema kwa sasa sina, nikipata nitashiriki. Utapata. Mtu kama huyo sitaharibiana time na yeye. Praise God. Nikiona we kila siku unaniambia we ni maombi tu, maombi tu, maombi tu, na nikikwambia sasa tuingie kwa level ya kupanda, na unaanza kuniambia mchungaji, kwa sasa sina, tafuta ndio uvunje hiyo kukosa kuwa nayo. Hallelujah. Unaniambia una, lakini jana ulikula. Unaniambia una na unakula mara tatu kwa siku. Praise God. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Verse number 2, the Bible says, give a portion to 7 and also to 8, for you know not what evil shall be upon the earth. Give a portion to 7 and also to 8. Wakati unapotoa, wakati unapopeana, wakati unapopanda, usijipimie.
Our key verse is that whatever a man sows, whatever a man sows. Hallelujah. We can make it better with another verse. 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Somebody read for us. Praise the name of God. Wakorintho wa pili 9:6 inasema nini? Lakini inasema neno hili. Apandaye haba, apandaye haba, apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. I want to show you how to become the best reaper so that you can make a decision. If you give more, you receive more. If you give less, you receive less. Glory to Jesus.
Amen.
Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa wingi ama kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Lazima uwe na makusudio wakati unapopanda, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. God loves a cheerful, a generous giver. Don't give and feel compelled that, oh Bwana, nasikia nimehuzunika kwa sababu nimetoa. My friend, panda kama ulivyokusudia. Hata Jumapili ukisikia programa akisema kwamba usimtolee mtu 50, leo hii ukipewa 50 urudi nayo nyumbani, utaenda kununua nini? Maziwa ndogo sio? Shilingi 50 Nairobi saa hii inafanya nini? Tuseme unataka kunibariki unipe 50. Hiyo si baraka. Acha nikwambie. Ati umenibariki na ka 50? Hujanibariki. Ukinipa 500 ndafurahi, ndaona huyu ako serious. Praise God.
Amen.
Tuseme mimi mchungaji nitoke hapa na 50, niseme nataka kula, ndakula nini?
Kuna
Ndizi.
ndizi.
Ndizi tu sio? Hata siku hizi avocado imepanda bei ni 50.
Kadogo. Kadogo tu, avocado kadogo.
Na ni kadogo, hako ka 50 ni kadogo bado. Praise the name of God. But I want to say that we control how we reap or harvest by how we sow or how we give. Yaani sisi ndio tunao dhibiti jinsi ya kuvuna kwetu kupitia kwa jinsi tunavyopanda na kutoa. Hallelujah.
Amen.
Katika kanisa hili nimekufundisha jinsi ya kukuza mbegu yako. Lazima uset kiwango, na hicho kiwango ndicho kitakachothibitisha jinsi ulivyo mwaminifu. Na unapotolea Mungu kipawa, nimesema kwamba angalia kipawa unachomtolea Mungu ni kipawa cha namna gani. Je, ukirejeshewa kitakufaidi? Kama saa hii nikifungua hichi kikapu, kila mtu anajua kenye ametoa. Nikwambie ubebe sadaka yako, hiyo ndio lunch yako. Are you sure utashiba? Leo uambiwe ile pesa umetoa ndio lunch yako. Itatosha lunch yako? Ama itanunua lunch aina gani?
Na ujue siku hizi vitu vimepanda, hata kuku kuota ni 250. Hizi zinachomwa chomwa huku nje, labda ukule mutura. Praise God.
Amen.
Kama umetoa ka 50, ukienda kwa hii butchery, niko sure hautaingia ndani. Utasimama ujadiliane na ule jamaa ako pale nje. Anauza African sausage. Praise the name of God.
Amen.
But let me tell you, church, we need to come out of the level of African sausage. Do you know that? Praise God.
Amen.
Ambia mpendwa, toka kwa kiwango cha African sausage.
Toka kwa
Go for the real sausage.
go for the real sausage.
Sausage ile cheap mzuri hapa mtaani ni 50. Sausage moja. Sio?
Yeah.
Wachana na smoky.
Tena smoky 30 bob.
Smoky sio sausage.
Smoky ni 30 bob.
Najua lazima niwaambie ukweli, sio?
Yeah.
Hata ukiona chips inauzwa 50, hiyo ni mwitu. Tena na mwitu. Sasa mi pastor niende mahali nipimiwe ka chips mwitu. Alafu unipate hapo, pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nitaangalia ukuta. Praise God.
Amen.
Ama unipate hapa nje na majamaa tunakatiwa. Alafu niekelee kachumbari. Pastor. Ati huyo ni mchungaji wetu. Tulikutana na mchungaji wetu mahali tunakatiwago. Praise the name of God. Lazima tuinue viwango vyetu. Biblia inasema if the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth. And if the tree fall towards the south or towards the north, in the place where the tree falls, there it shall be. He who observes the wind, anayetazama mawingu mbinguni, shall not sow. Kuna watu wataangalia hivi kwa sababu hataki kupanda, aseme mvua ikai iko karibu. Huyo ni mtu hataki kupanda na hana imani, kwa sababu tunapanda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanda kwa imani, lakini anayetazama mawingu na upepo, Biblia inasema kwamba huyo hatapanda. And he who regards the clouds shall not reap. We are talking about reaping, we are talking about sowing. Huo mstari nataka uzingatie. Nataka ni usome. Kama uko kwa Kiswahili, hebu nisomee huo mstari kwa Kiswahili. Ecclesiastes chapter 11 verse 4. Very powerful scripture there. Somebody read for us if you're there.
Inasema mwenye kuangalia upepo hatapanda,
Mwenye kuangalia upepo hatapanda.
naye ayatazamaye mawingu hatavuna.
Naye kwa sababu hatapanda, na yeye hatavuna. Praise God.
Amen.
Usipopanda unaenda kusumbulia shamba nini na una kitu uliweka huko? Usipopanda hautavuna. Mimi sitaki niwaambie nitawapiga power ya kuvuna. No. Nitawapiga power ya kupanda. That one nitawapiga. Receive the spirit of sowing.
Amen.
Receive the spirit. Sitakwambia receive the spirit of reaping. Reaping what you have not sown. Hello somebody.
Amen.
Praise God.
Amen.
Usipopanda hautavuna. As you know not what is the way of the spirit, nor how the bones do grow in the womb of her who is with child. Even so, you know not the works of God who makes all. Kama vile sisi hatujui jinsi mifupa inapoingia kwenye mwili wa mtoto aliye ndani ya tumbo, vivyo hivyo hatujui njia ya Mungu.
Kwa hivyo unapopanda, mwachie Mungu hiyo process nyingine. That is what the Bible is trying to tell us. Yours is to sow. Hallelujah.
Amen.
And after sowing, God will water. Then we utaenda upalilie. That is why niliwaambia sowing and reaping is a continuous process in time. That you sowed last time does not mean that you don't sow today. Leo hii, look at me. Why do you get distracted so easily? Leo hii tuko mwaka mwingine. Kwa sababu ulipanda last year, sasa this year hautapanda. Mimi nakwambia usipopanda mwaka huu, hautavuna mwaka huu. Genesis 26. Wakati Isaka alipoambiwa na Mungu asikwende alikotaka kwenda, aliishi katika nchi Mungu aliyomuonyesha ya Gerari. Na Biblia inasema kulikuwa na nini? Na kiangazi. Na akafanya nini?
Kapanda.
Akapanda mwaka huo. Na akavuna lini?
100 fold.
Akavuna mwaka huo. He sowed the same year and harvested the same year. So what you sowed last year, you harvested last year. This year you must sow again so that you can also reap this year. I want to teach somebody how to become a reaper continually in life. And the only way is to sow continually. Praise the name of God.
Amen.
Not to seek sympathy. Not to seek pity parties and unataka watu wakuhurumie wasikize story yako na mashida yako. Hapana. Kuna mashida hazitaisha kwa kusikizwa. Ambia mtu kuna mashida hazitaisha kwa kusikizwa.
Kuna mashida zitaisha kwa.
Wewe ukitaka enda hapa mradi wote wasimulie vile unaenda shida. Na kuambia jioni jua itatua na utaenda kulala njaa.
Amen.
Na hata wakikuhurumia hawatakupatia kitu kinaweza kukupeleka mbali.
Hello.
People will only sympathize with you and they will give you a single meal. What about tomorrow morning? You must become independent. Kushinda kusimulia watu maisha yako haitoshi. Mwenye alisema problem shared is a problem half solved. Sijui alitucheza hapo kidogo. Wengine you will share them with them your problems, it will become a story of gossip. Au mabao you. Hallelujah.
Amen.
Ametoka hapa saa hizi tu. Unajua alikuwa ananiambia nini? Ati mimi nimpe 1000. Nitoe wapi? Praise the name of God.
Amen.
Verse number 6. In the morning, do what? So what? So what?
Sow your seed.
So what?
Thy seed.
Huh?
Mbegu.
In the morning, sow dash seed.
Your seed.
Your seed. Asubuhi, panda mbegu yako, sio ya jirani yako. In the morning, sow your seed. Your seed. Every time you appear before God, carry your seed. Carry your offering. Carry your givings. In the morning, hata tutarejelea ile mtindo. In the morning we sow a seed. In the afternoon like now we sow again. Tangu tubadilishe kutoa mara mbili, hata naona watu ni kama wameishiwa. Sasa tutarejelea. Asubuhi tunapanda mbegu yetu. Mchana tunapanda tena. Sivyo maandiko yanasema? Asubuhi panda. In the evening withhold not your hand, for you know not whether shall prosper, either this or that, or whether they both shall be alike good. Asubuhi panda mbegu, Jioni usizuie mkono wako kupanda, maana haujui ni ipi itakayo nawiri, kama hili ama lile ama zote. Afadhali me, I go for all. Hallelujah.
Amen.
I will go for all because I want to increase my capacity of harvesting. I want to become a true reaper. And a true reaper is a true sower. There is no two way. There is no shortcut. If you want to reap from this ministry, sow into this ministry.
Amen.
Usikue kama wengine ambao wamekuwa wapumbavu ama wajinga. Mchungaji wake anatoa jasho kama vile ninavyotoa. Unaacha 50 hapa. Unaenda pale kwa mganga unapeana 10,000. Are you sick? And you expect to prosper. How? How? That which cannot take you anywhere. Huyo mganga hakupeleki mahali wacha nikwambie. Wewe utakuwa kama fukara nyikani ambaye haoni opportunities zinapotokea. Praise the name of God.
Amen.
I'm teaching you to become a reaper. If you want to become a reaper, you must sow.
Yes.
Sow your seed in the morning. In the evening, do not withhold your hand from sowing. Be a generous giver, which is what God loves. Mungu anapenda atoae kwa moyo wa ukunjufu. Hivyo ndo maandiko yametuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupanda sio mbegu na vitu tu. Kuna kupanda kwa matendo yetu. Praise the name of God.
Amen.
Somebody look for Job chapter 4 and verse 8. Reaping has got everything to do with sowing. If you don't know how to sow, forget about reaping. Job chapter 4 verse number 8. What does your Bible say?
Kama mimi nilivyoona, hao walimao maovu na kupanda mabaya huvuna yayo hayo.
Wale wafanyao nini? Walimao maovu na kupanda mabaya watavuna nini?
Na kupanda Yayo hayo.
Yayo hayo. That confirms Galatians 6:7, that God is not mocked. For whatever a man sows, so shall he reap. And it will be measured properly, shaken together, and it will be running over in Jesus' name. You can say amen.
Amen.
Luke chapter 6, verse number 38. I want to make somebody a good reaper. I must not shout today. Hallelujah.
Amen.
Verse number 38 of Luke 6. If you believe, you should know where that scripture is. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Ai. Fanyeni nini? Wapeni watu vitu.
Nanyi mtapewa.
Hapo Galatians 6:6 imesema usichoke kutenda wema kwa watu wote. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Ama Biblia yako inasema nini?
Wapeni watu
Aha.
Nanyi mtapewa
nanyi mtapewa.
Mtapewa aje?
kipimo cha kujaa
Cha kujaa
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Kuwa kipimo kile
Praise God.
mnacho ndicho mtakacho.
Kuna watu wanapanda chuki.
Jitayarishe kuvuna chuki. Kuna watu wanapanda vita na mgawanyiko. Jitayarishe kuvuna. Kuna watu wanapanda masengenyo. My friend, be ready to reap. In fact, from today, the spirit of gossip dies in Jesus' name.
Amen.
Don't be a gossiper. Don't be a gossiper. Kama ulikuwa gossiper, from today cease.
Amen.
Unajua some they gossip, even they gossip pastors. Satan, are you a son of the devil or a daughter of Lucifer?
Oh yes.
Imagine sitting down umsengenye mtu, na zaidi umsengenye mchungaji, ama usengenye wale ambao wanaimba. Unaonanga ule, na wewe hujawahi simama hapa tukakusikia. Si ukuje tu tusikie. Praise God.
Amen.
Walimao maovu na kupanda mabaya watavuna yayo hayo. I want to make you a better reaper, a good reaper in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapeni watu vitu nanyi mutapewa. Kipimo kizuri kilichoshindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika mtapimiwa. I know everybody wants to go home fully loaded, but nobody wants, very few wants to come loaded. You only want to go home loaded, but you don't want to come loaded. Let me tell you, you will go home the same way you came. You're not saying amen.
Ah, go, go. The same way we came.
Kurudi nyumbani kwako kutategemea kukuja kwako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tuache kucheza na mambo ya matoleo na mambo ya kupanda. Our life depends on it. That is why the Bible says, apandaye haba atavuna haba. Hakuna story. Sio story. Sio hadithi. Hallelujah.
Amen.
Ningekuwa wewe leo ningeongeza sadaka yangu. Singetoka jinsi vile nilivyotoa. I've told you how to grow and monitor your capacity in harvesting. I've told you those things. If you don't remember, you can refer to my previous messages. They are there. And sowing, like I said, is one thing that we cannot cease doing. Kupanda ni kitu kimoja ambacho hatuwezi kuacha as long as earth and heaven remains. Sowing. Praise the name of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As long as earth and heaven remains, the season of sowing and harvesting shall abide. There's a scripture which says so in Genesis. Praise the name of God.
Amen.
As long as this earth remains.
8:22.
Huh?
8:22.
8:22. I thought it was 7. 8:22. What does it say in your Bible?
As long as the earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease.
Period. Hello, somebody.
Amen.
If you live on this earth and you want to become a reaper continually, then you must be a sower continually without ceasing. Because the seasons, yani sowing and harvesting shall not cease. If you sow, you stand to harvest. That is the Bible.
Amen.
I love this one.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hai, very powerful. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku, havitakoma. Kupanda na kuvuna havitakoma. Wewe ukitaka kukomesha kuvuna, wacha kupanda. If you want to stop reaping, then cease. Don't participate in the season of sowing. Don't. The things that we do here in this church are sustaining us. Let me tell you. Praise the name of God.
Amen.
Kuna dawa ungenunua, lakini kwa sababu ulitoa pesa ikanunua hii microphone, wakati inapoongea ni dawa.
Amen.
Labda ungegongwa na gari, lakini kwa sababu uliparticipate kununua hii speaker, wakati inapozunguka, inapozungumza, accident zinatupiliwa mbali.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kama Waislamu wanaamini ya kwamba akijenga msikiti ni kama kuchimba kisima ambacho hakitawahi kauka, mbona Wakristo sisi tumelala? Kwa nini tusichimbe kisima ambacho hakitakauka kupitia kujenga madhabahu? Pastor, ningekuwa nayo ningetoa. Shut up. Start with the little that you have. Grow from there. Every millionaire you see around, they were once without nothing. And those who have nothing today, but they have faith, will become millionaires in Jesus' name. Those millions are coming.
Amen.
Sijui hiyo vitabu unaoandikia kwa Kiswahili ama Kizungu? Ah, Kizungu kutoka Tanzania.
Yes.
Ai, Wakenya tumebaki nyuma jamani. Ah, nidhani ni za Kiswahili mimi. Wakenya tumekuwa overtaken hapo sasa. Lakini kwa sababu ya imani.
Amen.
Abraham aliambiwa toka Tanzania kuja Kenya. Akaingia Kenya, akanawiri. Praise God.
Amen.
Ndivyo maisha yalivyo. If you want to become a reaper, sow. If you want to become a better reaper, sow more in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
In Isaiah 55:10, let's wrap up with that. Wrap up with Isaiah. Isaiah 55:10, the Bible says, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali uinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu. Ikampa nani?
Mtu apandaye mbegu.
Mtu apandaye mbegu. Kama upandi hauwezi ukapata mbegu. Amen.
Amen.
Na mtu alaye chakula. Kama kazi yako ni kukula tu, utakuwa unapata za kukula. Ndivyo itakavyokuwa neno la Mungu ama neno langu litokalo katika kinywa changu, alitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu limeshuka kwetu siku ya leo, ya kwamba kama utakuwa mtu wa kuvuna, lazima uwe mpanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ushiriki. Na Mungu anasema kwamba kama vile mvua huinyesha ardhi na inampatia mbegu yule apandaye. Kama we si mpanzi, utapewa mbegu ya nini? Utakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakula. Jifunze kupanda leo. Kwanza naomba kila mtu saa hii achukue mbegu ya kufanyika mvunaji. Kama ulikuwa mzembe wa kupanda, tunavunja hiyo kwa sadaka ya kupanda. Yes. Nitawavunjisha by fire. Nikiwaambia mlete Sunday hamtaleta. Takuja hapa na 50, 100, 200. Fuliza. Kama huna fuliza saa hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukumbuke ya kwamba tulisema Fuliza ni mtoto kutuliko. Tafuta mbegu. Hivyo ndio ndamalizia leo. Hiyo ndio anointing. Sioni movement kwa vibeti. Hello?
Hello.
Nataka movement kwa vibeti. Ama hamtaki kuwa watu wa kuvuna? Niachane na nyinyi.
Nataka.
Praise God. Praise the Lord.
Amen.
Nani anataka? Nionyeshe sadaka yako hewani.
Nataka.
Sio mkono. Leta hiyo sadaka hapo kwa hiyo madhabahu. Na unapoiachilia unapokea neema ya kupa. Huu mwaka lazima utapanda na lazima utavuna kwa jina la Yesu.
Amen.
You sow the same year like our father Isaac, and you will harvest the same year. That's what the Bible says. He sowed the same year and he harvested the same year. I guarantee you in the name of Jesus that you will harvest, you will reap this year by the grace of God and the power of the seed which you are sowing today. Hallelujah.
Amen.
Bible inasema Genesis 26 verse 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Akapata mwaka ule, the same year. The same year. Useme ya kwamba you are surviving with last year's seed. No. Sow this year, sister. This year. Already is mid-Feb. Praise the name of God. Wale wanapanda kwa M-Pesa, I hope you are participating. Wale wengine, bring your seed here. Don't be afraid. We are breaking the yoke in Jesus' name. We are tired. Wakati unapotoa hiyo mbegu, unasema nimechoka. Wakati mmoja, wakati Isaka alipowabariki wanawe, alibariki Yakobo wa kwanza, akabariki Esau wa pili, lakini akamwambia huyu ambaye amekutangulia nimeisha mbariki na utamtumikia, lakini utakapochoka utaivunja hiyo nira. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakapochoka utaivunja ile nira, na hapo ndipo utakapokuwa huru. Leo hii nataka tuchoke. Mtu useme mimi nimechoka. And this is just a sign. It is not something great or big you are doing. You are showing a sign. I know you were not prepared. Haribu budget. Nataka mtu aharibu budget, aharibu mipango ya shetani. Easy, easy surprise seeds and offerings. They confuse devil like no one's business. What you find in your hand right now. Thank you, Jesus.
Amen.
We must break the yoke of the enemy, the yoke of lack, the yoke of poverty, the yoke of wanting, the yoke of saying, I don't have pastor. That is not a language of a believer. That is not the language of a believer. That is not the language of somebody who wants to become a reaper continuously. The same way these seasons will not cease. I'm telling you, as they abound, you will abide with them. You will move with them. Na siku ingine kama hii, I want to tell you, you will not sow at the level that you are sowing today. It will be a good measure, pressed down, shaken together, and running over. The yoke of not participating in reaping is broken in the name of Jesus. If you didn't manage to do it now, the chance is open until you do it.
Amen.
Everybody must do it in Jesus' name.
Amen.
Because the Bible says shall. So as we must respond, we must respond to that in Jesus' name. Usiwe mzembe. The more you don't have, the most urgent you need to break that you don't have. If you don't have, the quicker you break that you don't have, the better. The you don't have will be And say, yes, I have it. It will not be broken by sympathy seeking. It will not be broken by pity party seeking. It will not be broken by sharing and telling everyone. Ukijifanya wewe ni Mswahili, I've shared, I've solved. No. You have the power to solve your problems. You have the power to change your story. You have the power to become what you want to become. If you want to become a reaper, you have the power to sow with your hands, with what God has given you. That which you have is what you're going to use. Hallelujah.
Amen.
Hautangoja siku utakuwa nayo, because the devil will not give you the chance. You must shake it off today. And may the God of heaven bless you. May the God of heaven enable you. May the God of heaven guide you to continually become a sower and continually, automatically become a reaper in the season. Hallelujah.
Amen.
The seasons ambazo Biblia imesema they shall not cease. I'm telling you, you will not cease from harvesting. I can confidently tell you that when you participate in the season of sowing, which shall not cease, your harvesting moments will not cease in Jesus' name.
Amen.
That is wisdom. That is the takeaway. Take it, keep it, practice it. You will thank me later.
Amen.
From today, if you make a decision, kuna levels naona Mungu akikuinua na kukuweka na hautawahi enda chini ya hizo level.
Amen.
Not by prophecy alone, by your actions also. Because God has given you the knowledge.
Amen.
God has given you the wisdom.
Amen.
God has given you the empowerment which you needed today.
Amen.
When I say shalom, I know I have helped somebody. So make sure you do it.
Amen.
Let's meet here next Sunday. Let's meet here Wednesday. Let's meet here continually as our programs dictate. And I tell you, testimonies will be seen all over you. Utakuwa unasimama watu wanasema, oh, see what God has done to this sister. See what God has done to this man. I want to tell you for a fact, if you take this word and put it to practice, you will surprise people. Your life will be a surprise to many. Because wataanza kuona huyu mtu anabadilika. Wataanza kuona huyu mtu amekuwa tofauti. Wataanza kuona vitu vikitendeka. Yeah. Watu watakupangia vitu zitacrash. Watu watajaribu kukuendea zitacrash, I'm telling you. Watapanga, watatawanyika. Watapanga, itafail. God will abort every evil plan. Do you know how many people have been planning to kill you every day? Do you? You don't. You don't know. Even me, I don't know. But I know there are many. I know there are many, many than the hairs of my head. Very many. They just want me to fail. But God wants me to succeed. That is why I must walk with His word. My life depends on the word of God. And the word of God has been magnified above even His own name. So, that's how protected we are. We have studied the word. We have studied prayer. We have studied faith. We have studied sowing. And we are continuing. Hallelujah.
Amen.
We will not stop until we get a strong grip of what God wants us to hear, to learn, and to carry, so that it can change our lives. Hallelujah.
Amen.
When I look at you, I see potential. Even the weakest of you is akona potential ya kuchange. Praise the name of God.
Amen.
I see a potential mtu kusimama anasema, I will set the foundation. Naona potential mtu kusimama anasema, I will set the walls. Naona potential kusimama kusema, I will set up the roof. But do you believe Do we believe in the word? Hallelujah.
Amen.
So may God bless you.